La Uwakala wa Meli Tanzania TASAC.
Habari mpenzi mtazamaji wa TASAC Online TV, karibu katika kipindi cha Safiri na TASAC. Bwana Gracious Mutabuzi ni afisa mgomboaji na uondoshaji wa shehena katika shirika la Wakala wa Meli Tanzania, yaani TASAC. Anatueleza zaidi kuhusu kurugenzi ya biashara ya huduma za meli ambayo inapatikana katika shirika la Wakala wa Meli Tanzania, yaani TASAC.
Kwa majina naitwa Gresheni Mutabuzi, ni afisa ugomboaji na uondoshaji wa shehena katika shirika la Wakala wa Meli Tanzania. Shirika la Wakala wa Meli Tanzania, yani TASAC, kupitia Kurugenzi ya Biashara ya Huduma za Meli inatekeleza jukumu la uwakala wa forodha kupitia sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania kifungu namba 7 sura namba 415. Sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania inaipatia TASAC jukumu la kipekee la ugomboaji na uondoshaji wa shehena mahususi. Nikisema shehena mahususi namaanisha kwamba ni bidhaa ambazo zinagombolewa na TASAC na wakala mwingine ambaye ni private au kutoka nje hawezi kuzigomboa. Kwa hiyo kupitia bidhaa hizo kunakuwa hakuna mgongano wa maslahi kwa sababu ambaye anazigomboa bidhaa hizo ni TASAC peke yake. Bidhaa ambazo zinagombolewa na kufanyiwa uondoshaji na TASAC ni pamoja na silaha na vilipuzi, makinikia nikiwa namaanisha mineral concentrate, kemikali zinazotumika katika uchimbaji wa madini, nyara za serikali nikiwa namaanisha government trophy, pamoja na wanyama pori kama ilivyoainishwa katika sheria ya uhifadhi wa wanyamapori. Kitengo cha uwakala wa forodha kinatekeleza majukumu yafuatayo katika kuhakikisha kwamba inafanya ugomboaji na uondoshaji wa bidhaa nilizozitaja hapo juu. Kwanza, kitengo kinapokea na kuhakiki nyaraka kutoka kwa waingizaji au waondoshaji wa shehena na kuhakiki zile nyaraka kuhakikisha kwamba nyaraka zile zimekizi viwango vya forodha. Hilo ni jukumu la kwanza ambalo linafanyika ndani ya kitengo. Jukumu lingine ambalo tunalifanya kama kitengo cha wakala wa forodha, nikiwa namaanisha clearing and forwarding, ni kuhakikisha kwamba tunaratibu upatikanaji wa vibali vyote ambavyo vinatakiwa kutumika kipindi tunataka kuondosha au kuingiza mzigo. Vibali hivi vinategemea na aina ya mzigo ambao unaingia. Kama mzigo utakuwa unahitaji kibali cha TBS, basi ni jukumu la kitengo kuhakikisha kwamba kibali kile kinapatikana, na kama mzigo utakuwa unahitaji kibali kutoka kwa mkemia mkuu, nikiwa namaanisha GCLA permit, basi ni jukumu la kitengo kuhakikisha kwamba kibali kile kinapatikana. Jukumu lingine la kitengo ni kuandaa kazia kupitia katika mifumo ya forodha. Mpaka sasa mifumo ya forodha ambayo tunaitumia ni mifumo miwili, nikiwa namaanisha tunatumia TANSIS pamoja na Single Window. Tunatumia TANSIS kutokana na mzigo ambako umeingilia na ambako unatokea, kwa sababu Single Window bado inaboreshwa. Kwa hiyo vipo vibali ambavyo tunaviombea kupitia mfumo wa Single Window, nikiwa namaanisha dirisha moja, na vipo vibali ambavyo tunaviombea kupitia mfumo wa mamlaka ya serikali kama kibali cha TBS. Lakini pia kitengo cha uwakala wa forodha TASAC kinafanya jukumu la kuhakikisha kwamba kodi zote za serikali zinalipwa. Baada ya kuloji nyaraka kwenye mfumo wa TRA na kupata assessment au makadirio ya kodi kutokana na mzigo unaoingia, tunamtumia mteja pamoja na kuhakikisha kwamba tunafuatilia kuhakikisha kwamba kodi ile inalipwa kwa wakati. Pia kitengo kina jukumu la kushiriki katika zoezi zima la ukaguzi wa mizigo. Ukaguzi wa mizigo utategemeana na mzigo umeingilia wapi au unatokea wapi. Kwa hiyo kama mzigo unatokea au umeingilia kupitia bandarini, basi TASAC inashiriki pamoja na mamlaka nyingine za serikali kuhakikisha kwamba ule mzigo umekaguliwa mpaka unapata release, yani ile document ya kuruhusu mzigo kuingia au kutoka.
Pia TASAC tunashiriki kuratibu upatikanaji wa nyaraka kutoka katika wakala wa meli, nikiwa namaanisha shipping line. Kwa nyaraka hizi ambazo naziongelea hapa ni kama delivery order pamoja na charges tofauti tofauti kuhakikisha kwamba mzigo ule umemaliza kulipia gharama zote kutoka kwa shipping line au wakala wa meli. Pamoja na kuratibu zoezi zima la ukaguzi wa mzigo, pia TASAC inaratibu upatikanaji wa gharama mbalimbali kutoka kwa cargo keeper, ambazo gharama hizo zinaweza kuwa ni gharama za uhifadhi wa mzigo au gharama nyingine kama handling na kumtumia mteja na kuhakikisha kwamba gharama zile zimelipiwa kwa wakati. TASAC katika kitengo cha uwakala wa forodha pia tunahakikisha au tunashiriki katika zoezi zima la kuhakikisha mzigo umepakiliwa kama ugomboaji ulifanyika katika maeneo ya bandarini au maeneo ya viwanja vya ndege, kuhakikisha kwamba mzigo umepakiliwa kwenye gari, tumepata vibali vya kuingizia gari na kutoa, na kuhakikisha kwamba mzigo tumemkabidhi mteja ukiwa salama. Kitengo kina majukumu mbalimbali, lakini kwa uchache jukumu ambalo naweza nikalisema hapa sasa ni kwamba kitengo pia kinashauri waingizaji na waondoshaji wa shehena namna bora ya kuweza kupunguza gharama katika zoezi la uingizaji na uondoshaji wa shehena. Kwa ile cheni nzima ya logistic tunamshauri mteja namna bora ambavyo atapunguza gharama, aidha ni gharama za uagizaji, ni gharama za ugomboaji wa mzigo bandarini, ni gharama za usafirishaji pamoja na namna bora ya kusafirisha mzigo wake. Kwa hiyo kama mteja anaingiza mzigo, nikupe mfano, kama mteja anaingiza mzigo ambao unakuwa ni dangerous cargo, ni mzigo ambao una sumu, tunaratibu pamoja na wenzetu wa bandari kuhakikisha kwamba mzigo ule tunaugomboa kupitia process ya direct delivery. Yaani mzigo unafika unapakizwa kwenye gari na moja kwa moja unaenda kwa mteja ili kupunguza port congestion au wingi wa mizigo bandarini na kupunguza hatari ambazo zinaweza zikajitokeza kama mzigo ule utakaa kwa muda mrefu bandarini. Hayo kwa uchache ndio majukumu ambayo yanafanyika katika kitengo cha wakala wa forodha TASAC. Lakini majukumu haya yanatekelezwa katika maeneo mbalimbali ambayo nitayataja maeneo ambayo majukumu ya forodha yanafanyika katika kitengo cha wakala wa forodha TASAC. Majukumu haya tunayafanya katika maeneo ya bandari kwa sababu ndio sehemu ambazo mizigo inaingia na kutoka. Kwa hiyo kama mzigo utaingilia kupitia bandari ya Dar es Salaam, tutaufanyia clearance au uingizwaji na uondoshaji utafanyika pale. Kama ni bandari ya Tanga au ni bandari ya Mtwara na kadhalika na kadhalika. Lakini eneo lingine ambalo majukumu yanafanyika ni viwanja vya ndege vyote ambavyo bidhaa mahususi zitakuwa zinaingia au kutoka, pamoja na maeneo ya mipakani. Kwa hiyo mzigo wote ambao ni exclusive mandate katika mpaka wowote Tanzania, kama unaingia au kutoka, ugomboaji na uondoshaji utafanyika na TASAC kitengo cha wakala wa forodha. Lakini pia kama forodha, nikiwa namaanisha TRA, wataidhinisha kwamba eneo lolote lifanyike liwe exit and entry point, basi kitengo cha wakala wa forodha tutafika pale na kuhakikisha kwamba ugomboaji na uondoshaji unafanyika. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo kwa ujumla kazi za kitengo cha wakala wa forodha yanafanyika. Kwa hiyo najua utasema kwamba unatupataje, au kama una mzigo wako ambao ni wa bidhaa za kipekee, basi unaweza kutupataje au kutumaje document ili tuzifanyie kazia au tuzifanyie ugomboaji na uondoshaji. Basi tunaomba ututumie ujumbe kupitia barua pepe zifuatazo. Kwa hiyo kama utakuwa na mzigo ambao unaingia nchini, nikiwa namaanisha import, basi tutumie Ujumbe kupitia barua pepe importcfa@tasac.go.tz. Lakini kama utakuwa na mzigo ambao una bidhaa za kipekee ambazo ni mahususi ambazo nimezitaja mwanzoni, unataka kuutoa Tanzania kupeleka nchi yoyote, tutumie nyaraka kupitia email yetu ambayo ni exportcfa@tasac.go.tz. Lakini pia tuna namba za simu ambazo unaweza ukatupigia kwa ushauri au kwa jambo lolote hususan linalohusu ugomboaji na uondoshaji wa bidhaa za kipekee ambazo zinafanyika na TASAC. Basi tupigie simu kupitia namba ya simu jumlisha 255 222 127 313 au namba nyingine ya simu ni jumlisha 2555 222 127 314, au unaweza kutembelea ofisi zetu moja kwa moja zilizopo barabara ya kwenda Kurasini, kituo cha mwendokasi opposite na kituo cha mwendokasi kinaitwa Bandari. Basi utaona bango kubwa ambalo linakuonyesha ofisi za TASAC zilipo. Karibu sana, tukuhudumie. Asante sana.
Hadi kufikia hapo, na imani umepata kujua zaidi kuhusu kurugenzi ya huduma za biashara za meli ambayo inapatikana katika shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC. Hadi wakati mwingine, ulikuwa na mimi Jeffa Jenkins Matumba. Kwa heri.
Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini.